Ujambo na karibu tena mtazamaji wa The Hill TV Tanzania katika kipindi hiki cha Ulimwengu wa Siasa. Uko nami Adam Hussein. Lakini tuna nini wakati huu? Ni mawaziri wa mambo ya kigeni ambao wamekutana katika mkutano wa Shanghai huko nchini India. Wamezishutumu nchi za magharibi kwa kutengeneza makosa na kusababisha vurugu za ulimwengu, lakini pia kusababisha umasikini katika ulimwengu. Zaidi endelea kuwa nami ni kuhabarishe kwa mapana. Mawaziri wa mambo ya nje kutoka kundi la mataifa yanayoongozwa na Uchina na Urusi wamekosoa siku ya Ijumaa uwezo wa taasisi za ulimwengu katika kutatua matatizo ya kijiografia ikiwa ni pamoja na janga la virusi vya korona, lakini pia wamesema shirika lao linapaswa kufanya kazi zaidi kushughulikia changamoto kama hizo. Waziri wa mambo ya nje wa India Subrahmanyam Jaishankar amesema katika hotuba yake katika mkutano wa shirika la ushirikiano la Shanghai kwamba migogoro hiyo imevuruga ugavi wa kimataifa na imeathiri zaidi mataifa yanayoendelea. Wamefichua uaminifu na upungufu wa uaminifu katika uwezo wa taasisi za kimataifa kudhibiti changamoto kwa wakati na kwa ufanisi, alisema, akiongeza kuwa mashirika mbadala kama SCO yanaweza kusaidia kutatua changamoto kama hizo. Ameendelea zaidi kwa kusema kwamba kwa zaidi ya asilimia 40 ya idadi ya watu duniani ndani ya SCO, maamuzi yetu ya pamoja hakika yatakuwa na athari ya kimataifa. Alisema Urusi na China zilianzisha SCO mnamo mwaka 2001 kama nchi kinzani kwa ushirikiano wa Marekani katika eneo la Asia Mashariki hadi Bahari ya Hindi. Kundi hilo ambalo linajumuisha mataifa manne ya Asia ya Kati ya Kazakhstan, Kyrgyzstan, Tajikistan na Uzbekistan ambayo Urusi inazingatia nyuma yake. Mnamo mwaka 2017 India na Pakistan zilikuwa wanachama na Iran na Belarus ziko tayari kujiunga baadaye mwaka huu. Hata hivyo, mawaziri hao wa mambo ya kigeni katika SCO wamesema kwamba ikiwa Marekani na washirika wake wasingesababisha vurugu za ulimwengu kwa kuhakikisha wanapeleka silaha katika nchi nyingine, kusingekuwa na umasikini uliokithiri hata tangu enzi baada ya uhuru wa mataifa mbalimbali ulimwenguni. Urusi na Uchina zimetaka kupunguza utawala wa kile wanachokiona kama taasisi na miungano ya kimataifa inayoongozwa na Marekani na nchi za Magharibi, ambapo China inaishutumu Washington kwa kujaribu kuzuia kupanda kwake kiuchumi pamoja na kijeshi. China imesema kwamba kinachofanywa na nchi ya Marekani wakati huu ni kuhakikisha wanaiumbisha nchi hiyo katika uchumi wake, lakini pia katika masuala ya kijeshi. China imeumizwa na kile kinachofanywa na Washington kwa kujaribu kuingilia kati mzozo wa Taiwan, moja kati ya sera ya nchi hiyo ya Uchina kuhakikisha kwamba Taiwan inakuwa sehemu ya Uchina kwa kile kinachofahamika kama China moja. Waziri wa mambo ya nje wa China Qin Gang aliwaambia mawaziri wa mambo ya nje kwamba dunia inakabiliwa na migogoro na changamoto nyingi zinazohusisha kuzuka upya kwa fikra za vita baridi, mihemko ya ulinzi wa upande mmoja, pamoja na kuongezeka kwa chuki na siasa za madaraka. Shirika rasmi la habari la China la Xinhua limeripoti wanachama wa SCO wanapaswa kusaidiana katika kulinda mamlaka, usalama na maslahi ya maendeleo na kupinga nguvu za nje kuingilia masuala ya kikanda, alisema katika mkutano mfupi baada ya mkutano huo. Jaishankar alitupilia mbali masuala kuhusu kama SCO inapinga nchi za magharibi, akisema jinsi watu wanavyoona ni jambo ambalo siwezi kujibu. Badala yake nasisitiza sera ya mambo ya nje ya pande nyingi ya India na kusema haiwezekani kila wakati washirika wetu wote kupatana na washirika wengine. India inafurahia uhusiano mkubwa na mshirika wa vita baridi Urusi, huku uhusiano wake na Marekani ukizidi kupamba moto katika miaka hivi karibuni na uhusiano wake na China umepoa kutokana na mzozo wa mpaka. Hata hivyo, uhusiano huo unatajwa kwamba pengine utakuwa mzuri katika siku za usoni baada ya mataifa hayo kukaa meza moja na kutatua mzozo wa mpaka huo.
Aidha, inazidi kuonekana na nchi za Magharibi kama kipingamizi kwa matarajio ya China yanayokuwa ya kimataifa. Jaishankar hakutaja vita vya Urusi nchini Ukraine, na wachambuzi wanasema kuwa Moscow haitawezekana kukabiliana na uvamizi wake kutoka kwa SCO na badala yake ingetumia mkutano huo kubadilisha ushawishi wake katika eneo hilo. Kwa Urusi, SCO inasalia kuwa moja ya vikundi vichache vya kimataifa ambapo bado inaweza kushirikiana na wanachama na uhusiano zaidi. Ziara ya waziri wa mambo ya nje ya Pakistan kuwasili India kuhudhuria mkutano huo ilikuwa ya kwanza kufanywa na afisa wa ngazi ya juu wa Pakistan katika takribani mwongo mmoja. Jaishankar amesisitiza haja ya kukomesha ugaidi wa kuvuka mpaka katika matamshi yake kuchimba Pakistan, ambayo India inashutumu kwa kuwapa silaha na kuwafunza waasi wanaopigania uhuru wa Kashmiri inayodhibitiwa na India au kuunganishwa kwake na Pakistan, mashtaka ambayo Islamabad imeyakanusha vikali. Tusikatwe na silaha za ugaidi ili kupata alama za kidiplomasia, waziri wa mambo ya nje wa Pakistan Bilawal Bhutto Zardari alisema katika hotuba yake ya ufunguzi. Licha ya uvumi, India na Pakistan hazikufanya mazungumzo ya pande mbili kando ya mkutano huo. Waathiriwa wa ugaidi hawaketi pamoja na wahusika wa ugaidi kujadili ugaidi, Jaishankar alisema katika mkutano huo. Aidha, alifanya mazungumzo tofauti na wenzake wa China na Urusi siku ya Alhamis. Katika mkutano huo, waziri wa mambo ya nje wa China Qin amekuja huku kukiwa na mvutano unaendelea katika mpaka wao unaozozaniwa, ambapo mzozo wa miaka 3 unahusisha maelfu ya wanajeshi walioko katika eneo la mashariki la Ladakh. Qin hapo awali alisema hali ya mpaka ni imara kwa ujumla na kwamba pande zote mbili zinapaswa kuzingatia makubaliano yaliyopo ya kukuza upole na ulegezaji zaidi wa hali ya mpaka na kudumisha amani na utulivu endelevu katika eneo la mpaka, kulingana na Wizara ya Mambo ya Nje ya China. India haikutoa taarifa baada ya mkutano huo, lakini Jaishankar alisema uhusiano kati ya nchi hizo mbili sio kawaida na hauwezi kuwa ikiwa amani na utulivu katika maeneo ya mpakani vitavurugwa. Qin pia alikutana na waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov siku ya Alhamis, ambapo Uchina ndio mnunuzi mkubwa zaidi wa mauzo ya mafuta na gesi ya Urusi, ikisukuma mabilioni ya dola kwenye hazina ya Urusi na kuisaidia Kremlin kupinga vikwazo vya Magharibi juu ya uvamizi wake wa Ukraine. Beijing pia inajaribu kujionyesha kama nguvu ya kidiplomasia ya kimataifa na imesema iko tayari kutumika kama mpatanishi katika vita. Mwezi uliopita, kiongozi wa China Xi Jinping alisema Beijing itatuma mjumbe nchini Ukraine kujadili uwezekano wa suluhu la kisiasa. China imelaumu Marekani na NATO kwa kuichokoza Urusi na kukataa kukosoa hatua za Moscow. Hata hivyo, imejizuia kutoa uidhinishaji kamili wa uvamizi huo na haijulikani kuwa imetoa silaha au usaidizi mwingine na nyenzo kwa juhudi za kijeshi za Urusi. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, hayo ndio tuliokuwa nayo kwa wakati huu, lakini kubwa ni mataifa yanayounda SCO, kwa maana mataifa yaliyo chini ya Urusi na Uchina ambayo yamejadili namna ya kuhakikisha amani katika taasisi hiyo, lakini pia amani ya ulimwengu, lakini zaidi wakizishutumu nchi za Magharibi pamoja na Marekani kwamba zimesababisha umasikini mkubwa wa ulimwengu, lakini pia kuvurugika kwa amani katika ulimwengu. Jina langu ni Adamu Hussein. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe chaneli hii upate taarifa hizi kwa mapana zaidi kupitia hapa hapa The Hill TV Tanzania na kupitia kipindi hiki cha Ulimwengu wa Siasa.